Mrefu wa kutoka shule ya sekondari ilipo, umbali mrefu wa kutoka shule ya msingi ilipo. Mkataka mbunge atakayechaguliwa 2020 wa CCM aje ashughulike na ujenzi wa shule ya sekondari, lakini pia aje kuimarisha shule ya msingi iliyopo karibu na eneo hili. Ndugu zangu, mnakumbuka mwaka 2020 mlisema kuna tatizo la mwalo wa kuuzia samaki, mkasema mwalo kule ulipo sio sehemu yake kulikotengenezwa kwa ajili ya mwalo. Mkataka mwalo uliotengenezwa na halmashauri ambao hautumiki, mbunge akichaguliwa 2020 mwalo uhame kule ulipo na uje katika mwalo ambao ulijengwa na halmashauri wakati ule kwa ajili ya biashara ya samaki. Haya mliyataka mwaka 2020. Mwaka 2020 mlisema katika mkutano huu mnataka tuimarishe miundombinu ya umeme katika eneo letu la Msufini mwaka 2020. Ndugu zanguni, leo ni miaka mitano baada ya 2020. Naomba niwaulize maswali munijibu. Barabara imejengwa haijajengwa? Barabara imejengwa haijajengwa? Tena tulisema barabara ya changarawe, Mama Samia kaweka ya lami na mbunge Kipanga. Mulisema changarawe, lakini mama akasema kwa kushauriwa na Kipanga, hapana, tunapiga lami kutoka pale kanisani mpaka Mwaloni, barabara itakuwa ya lami, hatutoweka changarawe kama wananchi wanavyosema. Ya lami imejengwa haijajengwa? Tumetekeleza. Kipanga katekeleza hakutekeleza? Mama Samia ametekeleza hakutekeleza? La kwanza mlilitaka mwaka 2020. La pili, mlitaka Mama Samia na Mheshimiwa Kipanga akichaguliwa kuwa mbunge mupate shule ya sekondari itakayokuwa karibu na watoto wetu na majumba yetu, watoto wetu wasende mbali kwenda kufata elimu ya sekondari. Shule ya sekondari pale Rapta tumejenga hatukujenga? Tumetekeleza hatukutekeleza? Mama Samia akatekeleza hajatekeleza? QS Kipanga ametekeleza hakutekeleza? La pili. La tatu, mulitaka mwalo uhamishwe kule kuvuka mto, mkasema mwalo urudishwe katika eneo lake. Mbunge wa CCM akichaguliwa mwaka 2020, mwalo umerudishwa pale ulipotengenezwa au kurudishwa? Umerudishwa au kurudishwa? Tumetekeleza hatukutekeleza? Mama Samia katekeleza hakutekeleza? Mbunge Kipanga ametekeleza hakutekeleza? La nne, mulitaka tuimarishe miundombinu ya umeme na kuhakikisha mwananchi wa Msufini anapata umeme katika nyumba yake. Miradi ya umeme imesogea Msufini, haikusogea? Tumeleta nguzo, hatujaleta? Umeme tumeleta, hatukuleta? Tumetekeleza, hatukutekeleza? Mama Samia ametekeleza, hakutekeleza? Kipanga ametekeleza, hakutekeleza? Mulisema ndugu zangu, hospitali ya Kilindoni iko mbali, munataka zahanati yenu ya Kilindoni pale mbele ikamilike baada ya miaka mitano, 2020 kuelekea 25. Niwaulizeni ndugu yangu, zahanati imetengenezwa haikutengenezwa? Zahanati ipo haipo? Imetekelezwa haikutekelezwa? Mama Samia ametekeleza hakutekeleza? Kipanga katekeleza hakutekeleza? Tumetekeleza yote. CCM oye! Tumetekeleza yote tuliyopeana katika mwembe huu mwaka 2020. Yote ambayo wananchi wa Msufini mlikuwa mnayataka, Mama Samia, Mheshimiwa QS Omar Juma Kipanga wametekeleza. Kwa hiyo ndugu zangu, kazi iliyopo mbele yetu sasa ifikapo tarehe 29 ni kwenda kupiga kura za heshima kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mtamchagua Mama Samia? Mtamchagua? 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 Mikono juu kama mtamchagua Daktari Samia Suluhu Hassan.
Amechaguliwa. Amefanyaje? Amechaguliwa. Kwa nini tunamchagua Mama Samia? Sasa sikilizeni, 25 kuelekea 30. Mama Samia atafanya nini Mafia? Daktari Samia katika ilani ya uchaguzi ya chama 25 kuelekea 30 ametuahidi katika ilani ya uchaguzi ya chama kwamba atavusha umeme kutoka Kisiju kuja Mafia wa gridi ya taifa KV 33, na anavusha umeme gridi ya taifa baada ya bwawa la Mwalimu Nyerere Stiegler's Gorge kuenda kukamilika mwaka huu. Bwawa la Mwalimu Nyerere limeshakamilika kwa asilimia 98.8. Tunategemea bwawa la Mwalimu likikamilika utazalishwa umeme megawati 2115 na Mafia tutakuwa wafaidika na umeme wa Rufiji. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mama Samia ametuahidi katika ilani ya uchaguzi ya chama chetu 25 kuelekea 30, barabara ya Bungu Nyamisati inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami kilomita 40.3. CCM oye! CCM oye! Anasema Mama Samia katika ilani ya uchaguzi 2025 kuelekea 30, ili kuondoa kero za usafiri wa Mafia Nyamisati, tunakwenda kujenga barabara ya Bungu Nyamisati kilomita 40.3 kwa kiwango cha lami ili kuondolea adha ya mateso barabarani watoto wangu wa Mafia wanaotumia barabara ya Bungu Nyamisati kuelekea Mafia. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Ili kutatua kabisa kabisa tatizo la usafiri Mafia, Mama Samia ametoa shilingi bilioni 9.4 kujenga kivuko kingine cha MV Kilindoni 2 kiko pale Kimbiji na kimeshatengenezwa kwa asilimia 67. Tunategemea mwezi wa kwanza tarehe 1 2026 MV Kilindoni 2 itaanza kufanya safari Mafia ya kubadili pamoja na MV Kilindoni. MV Kilindoni ikienda kule Nyamisati, MV Kilindoni 2 inatoka Nyamisati inakuja Kilindoni, hivyo kuondoa tatizo kabisa la abiria sambamba na mizigo, kupunguza gharama za mizigo inayotoka na kuingia Mafia, na hivyo kunyanyua uchumi wa wananchi wa Mafia. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mama Samia ametueleza ndugu zangu katika ilani ya uchaguzi 25 kuelekea 30, barabara ya Kilindoni Rasi Mkumbi inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami kilomita 52.5.3. Shabaha ya Mama Samia anasema amekitangaza Mafia kuwa ni kisiwa cha utalii. Tayari tumeshaboresha na kuimarisha utalii wa kaskazini, tunakwenda kuimarisha utalii wa kusini, tumeshauimarisha, tunakwenda kuimarisha utalii wa kaskazini. Anaamini Mama Samia Suluhu Hassan kwa kukamilisha barabara ya Kilindoni Rasi Mkumbi, wawekezaji mbalimbali ambao wameshaunua maeneo mengi ya fukwe kwa ajili ya uwekezaji watakuja kuimarisha maeneo hayo, hatimaye kutoa ajira kwa wananchi wa Mafia. Mama Samia anataka kila mtoto wa Mafia awe na shughuli ya kufanya ili kumwendezea kipato chake, aweze kufanya kazi halali itakayompatia kipato. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Ili kukamilisha, ndugu zangu, vijiji vyote 23 na vya Mafia na vitongoji 136 vyote vinakwenda kupata umeme. Ndugu zanguni, tuna umeme kwa vijiji 20. Vijiji vitatu havina umeme. Chole kulikuwa hakuna umeme, Juani kulikuwa hakuna umeme na Jibondo hakuna umeme. Mama Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi bilioni 6.5 kwa ajili ya kuvusha umeme kutoka Utende kwenda Chole, kutoka Chole kwenda Juani na kutoka Juani kwenda Jibondo. Na tayari vifaa vimeshafika Jibondo, vifaa vimeshafika Chole, na tayari saizi Uchole watu wanakula askirimu za kugandisha pale pale Chole. Mama Samia oye!
Na ndugu zangu, mnayaona magari ya TANESCO yanatembea na nguzo, na tumewaelekeza kila kitongoji wapeleke nguzo 40, na tayari nguzo zimeshapelekwa na tayari mashimo yameanza kuchimbwa, nguzo zimeanza kusimikwa. Shabaha yetu ifikapo tarehe 1 2026, vijiji vyote vya Mafia, vitongoji vyote vya Mafia viwe na umeme wa uhakika, na kila mtu wa Mafia awashe umeme nyumbani kwake. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Ili kukamilisha, ndugu zangu, ilani ya uchaguzi ya 2025, Mama Samia ametoa fedha za miradi mbalimbali ya maji katika kisiwa chetu cha Mafia. Maeneo mengi maji yamefika. Shabaha ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kumtua mama ndoo ya maji kichwani, kwa maana ya kwamba mama asitembee zaidi ya mita 100 kupata maji safi na salama. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Ili kutatua tatizo la vifo kwa mama wakati wa kujifungua na watoto wakati wa kuzaliwa, Mama Samia amejenga jengo la mama na mtoto katika hospitali ya Kilindoni ili mama kujifungua isiwe chanzo cha kukatisha maisha yake na mtoto wakati wa kuzaliwa isiwe chanzo cha kufupisha uhai wake, ili kila mwananchi wa Mafia kushika mimba asione kwamba kero, asione kwamba hatari ya kupoteza maisha yake, kwa sababu jukumu la kushika mimba na la kuzaa ni jukumu la kiungu kwa kila mwanamke. Mama Samia anatengeneza sehemu salama ya mwanamke kuzaa, ya kujifungua, sehemu salama ya mtoto kuzaliwa. Mama Samia oye! Ndugu zangu wa Msufini, ndugu zangu wa Msufini, yote haya ambayo Mama